Tunaomba ufafanuzi wa hilo tukio la Arusha. Ni nini kimetokea?
Yeah, of course, ameshania kusema nini kimetokea, lakini ambacho naweza kusema kwa hatua ya awali sasa hivi, usiku wa kuamkia leo watu wasiojulikana wamevamia na wakamwagia petroli jengo la ofisi ya kanda kaskazini ambayo ndani yake na ofisi ya mkoa wa Arusha na mkoa na wilaya ya Arusha.
Mm. Mm.
Wamemwagia petroli, mafuta ambayo yanaonekana ni petroli, yanadaiwa kuwa ni petroli, na wakawasha moto.
Mm.
Na sehemu ya mbele actually unaweza kupekea picha imelipuliwa kabisa. Kwa hiyo hicho ndio kilitokea usiku wa leo, na baadaye tu jeshi la moto likafanikiwa kuzima moto usiku. Baadaye polisi wakafika, polisi wanafika wanafuatilia sasa kufanya uchunguzi wao, ikiwemo kubaini kama kuna mabomu ndio kama yametegwa mahali hapo. Hicho ndio kilichotokea, na bahati mbaya mpaka sasa tunapozungumza hata mlinzi wa ofisi hiyo mpaka sasa hajulikani kwa baada ya tukio hilo. Na bahati mbaya majirani wanasema walimsikia anapiga kelele za kama amevamiwa, amevamiwa. Baadaye hakusikia tena amepotelea wapi. Ndio kitu kilichotokea ambacho tunaweza kusema kwa hatua ya awali mpaka sasa hivi kwa tukio hilo lilotokea, ambao kweli ni tukio baya na bahati mbaya kabisa.
Au.
Kitu ambacho kinakuwa very serious ni kwamba mgombea urais wetu wa CHADEMA anaingia jiji la Arusha leo, kwa sababu jana alimalizia Karatu na Karatu, kwa leo alikuwa anaingia jiji la Arusha. Kwa maana yake jambo hili huwezi kutofautisha masuala hayo kilichotokea jana usiku na hili jambo kwamba mgombea urais anaingia jiji la Arusha leo, ni vitu vile ambavyo kwa akili ya haraka na uchunguzi wa haraka huwezi kuvitofautisha.
Mm.
Kwa hiyo lakini uchunguzi bado unaendelea kufanyika na baadaye tutatoa taarifa za kina juu ya swala hilo.
Pengine sasa kuna namna yoyote ambayo mmetumia kuwasiliana na mlinzi?
Sasa mpaka sasa hivi hatua ndio hizo zimefanyika mpaka sasa hivi ndio kwamba tunakwambia hajulikani yuko wapi. Kwa hizo hatua zote tunaweza kufuatilia kuwasiliana naye ndio hizo ambazo mpaka zimeshaonyesha kwamba hajulikani yuko wapi.
Na vipi simu yake inapatikana?
Agnes, mlinzi kama nilivyosema awali, mlinzi alisikia akipiga kelele za kwamba amevamia, amevamia, amevamia. Ndio kwa mujibu wa majirani wamesema hivyo.
Eh, eh,
Simu yake inatafutwa haipatikani mpaka sasa hivi, na nyumbani kwake amekwenda watoto wamekwenda mpaka nyumbani kwake pia nyumbani kwake hayupo.
okay.
Yeah, so that is the situation.
Aya, aya, sawa.